Endelea msikilizaji na sehemu hii hapa ya 14 ya simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 13, tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Abiha alikuwa bado anaendelea kumchombeza mtaalamu Matayo Mulumbi kwa maswali kadhaa. Baadaye akamwahidi kwamba anaendelea kufanya mpango wa kuweza kumtorosha na akamwambia kwamba nitakusaidia Abu Zalawi, na mpango ukikamilika basi nitakujuza. Alibaki anawaza mwenyewe Matayo Mulumbi akisema niliwahi kukaa Libya miaka miwili, nikiwa niko kule nilipata mafunzo ya lugha ya Kiarabu na kupata mafunzo ya Uislamu. Kama nisingepata mafunzo yale, swali aliloniuliza Dr. Abiha alingeniumbua. Anaonekana na nia dhati kabisa kunisaidia. Namuomba afanye haraka nisaidie, kwani wale jamaa wakijua kwamba nimepata nafuu watanirejesha tena kuendelea kuteseka. Akinitoa hapa lazima nifanye juu chini nimpate Habiba Jawadi. Naamini yuko hapa Saudi Arabia na siwezi kuondoka bila kuonana naye, akawaza Matayo. Kilichoendelea msikilizaji nitakujuza, lakini safari hii tunaanzia pande za Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtunzi wa simulizi hii tamu kweli kweli ni Patrick CK, director Owen ndo msimuliaji. Ndani ya S-Mix App unapata msimu wa kwanza mpaka mwisho sehemu ya 16 na msimu wa pili pia unapatikana. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012. Kumbuka kwamba unaweza kulipia rejareja ndani ya S-Mix App. Yani hapa unaenda kuipata sehemu ya 15 na 16 na kumaliza msimu wa pili kwa bei ndogo kabisa. Alafu unaweza kulipia rejareja pia kuanzia msimu wa pili, kuanzia sehemu ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne, ya tano na ya sita na kuendelea kwa bei ndogo vile vile. Au sio bana? Tuende pamoja kujua nini kilijili ndani ya simulizi hii tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndege ndogo iliyokodiwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Kinshasa. Ndani ya ndege hiyo alikuwa amepanda Melanie Davis na dereva wake Joyce. Ndege ilipotua wakashuka na kufuata taratibu za pale uwanjani, kisha wakaruhusiwa kuingia katika jiji la Kinshasa. Nje ya uwanja tayari gari kutoka kampuni la kukodisha magari lilikuwa linawasubiri. Kabla ya kufika Kinshasa, maandalizi yote yalikuwa yameshafanyika. Melanie na Joyce waliingia katika gari lile la kukodi, wakaelekea mahala pale ambako Melanie alielekeza nje kidogo ya jiji la Kinshasa. Siku hii Melanie alikuwa amevaa mavazi meusi na macho yake alikuwa ameyafunika kwa miwani mikubwa meusi, kwani yalikuwa ni mekundu kutokana na kulia sana usiku kila alipokuwa anawakumbuka wazazi wake. Safari ilikuwa ni kimya kimya hadi walipofika katika shamba ambalo walikuwa wanalimiliki wazazi wake, ambako ndiko walikozikwa. Kulikuwa na geti lenye walinzi na Melanie akajitambulisha kwamba amekuja kutoa heshima ya mwisho kwa Lucy na Laurent Muganza. Walimhoji yeye ni nani na akawadanganya kwamba ametokea Ufaransa na marehemu Lucy Muganza aliwahi kumsomesha na ndio maana amefunga safari kutoka Paris kuja kutoa heshima zake za mwisho. Walinzi wale wakamjulisha mtu mmoja ambaye ni mdogo wake Laurent Muganza, naye akaelekeza watu wale waruhusiwe kuingia ndani. Lilikuwa ni shamba kubwa na kutoka getini hadi kufika mahala ilipo nyumba kubwa ni umbali wa kilomita 1. Shamba lilisheheni mazao mbalimbali. Walifika katika jumba lile kubwa na kupokewa na mdogo wake Laurent Muganza. Melanie alipomwona alishindwa kuyazuia machozi kumtoka, kwani alikuwa amefanana mno na baba yake. Walikaribishwa ndani. Hii ni nyumba yetu, nilizoea kuja kukaa hapa mara nyingi nirudipo kutoka likizo, kutokana na utulivu unaopatikana mahali hapa, lakini leo hii nakaribishwa kama mgeni. Hakuna anifahamu tena. Hata nikiwaeleza mimi ni Teresia Muganza, hakuna atakayeweza kuniamini, akawaza Melanie. Karibu, karibuni sana jamani. Babake mdogo Melanie akamkaribisha. Tunashukuru sana. Mimi naitwa Melanie Davis na huyu mwenzangu hapa anaitwa Joyce. Natokea Paris, Ufaransa, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima kwa marehemu Lucy na Laurent Muganza, akasema Melanie. Karibu sana. Asante baba. Lucy na mumewe walikuwa ni watu wakarimu sana na waliwahi kunilipia ada ya chuo kikuu pale nilipokuwa nimefiwa na wazazi, hivyo ni watu wangu wa muhimu sana. Nilipata taarifa za kuuawa kwao nikiwa niko nchini Urusi, hivyo nikawa nimeshindwa kuhudhuria mazishi. Baada ya kupata nafasi nimeona kwamba nije na mimi nitoe heshima zangu kwa watu hao wema ambao wamenifikisha hapa nilipofika, akasema Melanie na kufuta machozi. Pole sana Melanie, kifo cha Laurent na mke wake kinaumiza sana. Walikuwa ni watu wema, hawakuwa na maadui na walipendwa sana na kila mtu. Hata sisi imetumiza mno. Mimi ni mdogo wake na Laurent, akasema yule jamaa. Mmefanana sana, akasema Melanie, alafu kimya mfupi ukapita. Na Vipi kuhusu waliofanya mauaji haya, wamekwisha kamatwa hadi sasa hivi? Melanie akauliza. Kuna utata mwingi sana. Serikali ya Tanzania inadai kwamba waliofanya mauaji yale ni majambazi, lakini hadi leo hii hawajatoa tena taarifa yoyote ile nyingine, na hawataki kabisa kuruhusu wachunguzi wa kimataifa wakalichunguza hili swala. Kwa upande wa serikali ya Kongo imekuwa kimya kabisa na hawajawahi kabisa kutoa taarifa zote zile. Unadhani mauaji haya yanaweza kuwa ni sababu za kisiasa? Melanie akauliza. Tunahisi hivyo kwa sababu siku alipokuwa ameuawa ni siku ambayo Rusi alikuwa atangazwa na chama kikuu cha upinzani kama mgombea urais, na Dar es Salaam alipita ili kuweza kumchukua mwanae Teresia ili waje Kinshasa, lakini hawakufika tena Kinshasa. Akasema yule baba mdogo wa Melanie. Na vipi kuhusu mtoto wa marehemu, yeye yuko wapi? Akauliza Melanie. Teresa alinusurika katika shambulio lile na alipelekwa nchini Ufaransa kwa matibabu. Tumekuwa tunafuatilia kwa ubalozi wa Ufaransa ili kuweza kupata taarifa za maendeleo ya Teresia, lakini jibu ambalo tumekuwa tukipewa ni kwamba hatuwezi kuzungumza naye kwani ameficha mahala pa siri akiendelea kupatiwa matibabu. Kuna tetesi kwamba toka alipokuwa ametolewa Tanzania akapelekwa Ufaransa na hajawahi kabisa kuzinduka. Amewekwa katika mashine za kumsaidia kuishi. Ah, Mungu amsaidie aweze kupona, akasema Melanie. Tunasali usiku na mchana Teresia aweze kupona na kurejea. Wazazi wake wameacha mali nyingi sana ambazo zinamsubiri yeye aweze kuziendeleza. Hivi sasa tunaendelea na mchakato wa kuweza kuorodhesha mali zote za marehemu wazazi wake na kuziweka tayari kumsubiri aje azisimamie. Akasema yule jamaa. Melanie akavuta miwani na kufuta machozi. Naweza tafadhali kupelekwa mahali walikozikwa wazee hawa? Akasema Melanie, na yule mzee akawaongoza kuelekea mahali walikozikwa Rusi na Laurent Muganza. Kulikuwa na nyumba nzuri sana ambayo ndani yake kulijengwa makaburi mawili ya Rusi na Laurent Muganza. Mlango ukafunguliwa na Melanie akaomba apewe faragha. Alilia machozi mengi sana juu ya makaburi ya wazazi wake. Nawaahidi wazazi wangu, yoyote yule ambaye ameshiriki katika kuwakatili roho zenu hatabaki salama. Nitawatafuta kokote waliko na mmoja mmoja lazima walipe. Damu yenu haiwezi kupotea bure. Napotoka ndani ya nyumba hii mliolala na kwenda kuanza kazi ya kuwasaka wale wote waliowalaza humu ndani kabla ya wakati wenu. Melanie akitamka maneno hayo na kuzibusu picha za wazazi wake zilizokuwa zipo katika makaburi, akafuta machozi kisha akatoka. Hakutaka tena kukaa eneo lile, akaagana yule babake mdogo kisha huyo akaondoka. Hakutaka tena kupita sehemu yoyote ile, akarejea uwanja wa ndege ambako ndege ilikuwa inawasubiri, wakapanda na kuondoka kurejea Dar es Salaam. Kidole changu kimetuonyesha leo kwa kuona makaburi ya wazazi wangu. Nimeumia sana, akawaza Melanie. Hakukuwa na mazungumzo mengi ndani ya ndege. Muda mwingi Melanie alikuwa ameinamisha kichwa akiwaza na kulia. Hatimaye ndege ikawasili salama jijini Dar es Salaam. Tayari ilikuwa ni saa 12 za jioni. Mara tu alipokuwa ameshuka ndegeni, Melanie akampigia simu Gosugosu na kumjulisha kwamba anakwenda kwake, kisha wakachukua gari lao waliokuwa wameliacha pale uwanja wa ndege wakaondoka. Walifika nyumbani kwa Gosugosu ambaye aliwapokea na kuwakaribisha sebuleni. Melanie akamtaka waende chumbani wakazungumze faragha. Mara tu alipoingia chumbani, Melanie akamrukia Gosugosu na kumwangushia kitandani, kisha wakaanza kutoa nguo. Mambo yalikwenda kimya kimya na Gosugosu alielewa kile alichokuwa kifanya na akashika usukani. Ulikuwa ni mtanange mzito sana, lakini Gosugosu aliumiliki vilivyo. Asante sana Gosugosu, asante sana mpenzi wangu, akasema Melanie huku akiwa anambusu Gosugosu mfululizo na kumkumbatia kwa nguvu baada ya kumaliza mtanange ule. Melanie, ulinipania sana siku ya leo, akasema Gosugosu. Gosugosu, ni kweli. Yaani sijui ningefanya nini kama ningekukosa leo. Asante tena, akasema Melanie. Nimekutafuta usiku mzima leo, simu yako haikuwa ikipatikana na hata ofisini pia sijakuona, akasema Gosugosu. Ni kweli. Kutwa nzima ya leo simu yangu ilikuwa imezimwa na nilikuwa na mizunguko mingi sana, akasema Melanie. Pole sana, kila kitu kimekwenda vyema lakini, akauliza Gosugosu. Ah, usihofu, kila kitu kimekwenda vizuri. Nashukuru nimemaliza siku nikiwa nipo kifuani kwako, akasema Melanie na kuendelea kukilaza kichwa chake kifuani mwa Gosugosu. Gosugosu, nakupenda sana, niko tayari kufanya jambo lolote lile kwa ajili yako. Je, wewe uko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu? Akauliza Melanie. Melanie, nadhani kwamba jibu nalifahamu kwamba niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, akasema Gosugosu. Nashukuru kwa kauli hiyo. Kuna nini Melanie? Mbona kama vile leo hauko sawa hivi? Kuna kitu ambacho nitakuomba unisaidie. Sema Melanie. Nikusaidie nini? Kwanza kabla sijakueleza ninachokitaka kwako, naomba nikueleze siri yangu. Naomba tafadhali uitunze siri hii kwani sijawahi kabisa kumuuliza mtu mwingine yote yule. Usihofu Melanie, siri yako iko salama kabisa kwangu, akasema Gosugosu. Baba yangu na Rais Patrice Yango wa DRC walikuwa ni marafiki kabla ya Patrice hajawa rais. Walikuwa wanafanya biashara pamoja. Walimiliki kampuni kadhaa hivi kwa pamoja.
Patrice alipotaka kuwania urais wa Kongo, kiasi kikubwa cha fedha za kuendesha kampeni yake alitegemea kutoka katika biashara ambazo walizokuwa wamechanga na baba. Alitumia fedha nyingi sana katika kampeni kwa ahadi ya kuzirejesha pale atakapokuwa ameshinda urais. Baada ya kufanikiwa kushinda urais, baba alimtaka aanze kurejesha zile fedha ambazo ni nyingi ili kuweza kunusuru biashara zao, lakini Rais Patrice Yanga alitengeneza mpango wa wazazi wangu kuuawa. Akasema Melanie, na Gosugosu akashtuka na kuinuka akakaa. Alihisi mwili wote ukimsisimuka, kumbukumbu ya mauaji ya Rusi na Laurent ikamjia. Wazazi wako waliuawa namna gani? Akauliza kwa wasiwasi kidogo. Walifariki katika ajali ya gari ambayo tunaamini kwamba ilitengenezwa. Gari lao dogo liligongana na gari kubwa la mizigo na wote wawili wakafariki papo hapo. Ripoti za wachunguzi wa kujitegemea inaonyesha kwamba ajali ile ilikuwa ni kutengenezwa. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao unaomhusisha Rais Patrice Yanga na ajali ile, lakini tunaamini kwamba anahusika kwa sababu kifo cha baba kilitokea mara tu ulipokuwa umeanza mzozo kati yake na Patrice kuhusiana na fedha. Pole sana Melanie, akasema Gosugosu. Asante sana. Nimekwisha lia sana kwa miaka mingi sana, machozi yameshanikauka. Hivi sasa sina tena machozi. Gosugosu, kilichopo katika akili yangu kwa sasa hivi ni jambo moja tu. Nataka kulipa kisasi kwa Rais Patrice Yanga kwa kile alichokuwa amenifanyia mimi kwa wazazi wangu. Akasema Melanie, na Gosugosu akabaki kimya, akashindwa hata aseme nini. Unanisikia Gosugosu? Akauliza Melanie baada ya kumwona Gosugosu amebaki kimya. Nimekusikia Melanie. Naamini kwamba utaniunga mkono katika harakati zangu. Nataka Patrice Yanga naye pia apate maumivu makali kwa kumpoteza mtu wake wa karibu sana, kama ilivyokuwa nimepata maumivu makali kwa kuweza kuwapoteza wazazi wangu. Akasema Melanie, na Gosugosu akahisi kama vile kuna kitu kimekwama katika koo lake, akakohoa kidogo. Gosugosu, umekuwa kimya ghafla tu baada ya kueleza jambo langu, kuna tatizo lolote lile? Akauliza Melanie. Hapana, niko sawa Melanie. Unasemaje kuhusiana na hiki ambacho nilichokueleza? Akauliza Melanie. Niko nawe Melanie katika jambo lolote lile. Siwezi kukuacha nyuma. Katika jambo lolote lile nitatangulia mimi mbele na utakuwa uko nyuma yangu. Nitakulinda dhidi ya hatari zozote zinazoweza kujitokeza. Pole sana kwa mara nyingine tena kwa kifo cha wazazi wako, na Patrice Yanga anapaswa kulipa uovu wake aliofanya. Nini ambacho unafikiria kukifanya katika mpango wako wa kulipiza kisasi? Akauliza Gosugosu. Asitaka kuniunga mkono, nitahitaji msaada wako Gosugosu. Unahitaji nifanye nini Melanie? Niambie chochote kile nitakufanyia, akasema Gosugosu. Melanie akavuta pumzi ndefu na kusema, nahitaji kuonana na James Kasai. Akasema Melanie, na Gosugosu akahisi kama vile tumbo lake limekuwa tupu ghafla. James Kasai yupi? Akauliza Gosugosu. Kwa miaka mingi umekuwa katika mapigano msituni. Hukumfahamu James Kasai? Akauliza Melanie. James Kasai namfahamu kama kiongozi wa kundi la waasi waliofurumushwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukimbilia katika misitu ya Uganda. Wakati James na kundi lake wakiwa wanafurumushwa, jeshi la Kongo lilivuka mipaka na kuingia Uganda katika kuwatafuta waasi hao ambao walikataa kuweka silaha zao chini. Uganda iliita kitendo hicho cha wanajeshi wa Kongo kuvuka mpaka kama kitendo cha uvamizi na kuongeza majeshi yake mpakani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inailaumu sana Uganda kwamba ilikuwa inawahifadhi waasi hao, na Uganda ililaumu Kongo kwa jeshi lake kuvuka mpaka na kuua raia wake. Safi sana, kumbe bado unafuatilia masuala hayo kwa ukaribu sana. James Kasai ambaye alikimbilia Uganda baada ya kufurushwa Kongo ndiye ambaye anayetaka kuonana naye. Na kuachia wewe kazi hiyo ya kuweza kutafuta namna ya mimi kuweza kuonana naye. Sifahamu nitafahamuje, lakini ninachokihitaji mimi ni kupata nafasi ya kuweza kuonana na James Kasai, akasema Melanie. Sawa Melanie, nitajitahidi kuweza kutafuta namna ya wewe kuweza kuonana naye huyo mtu ambaye unamhitaji, akasema Gosugosu. Ndio maana nakupenda sana Gosugosu, akasema Melanie na kuanza kumwagia mabusu mazito, kisha wakaingia katika raundi nyingine ya mtanange. Gosugosu, jambo hili nilokueleza ni siri kubwa, hivyo asifahamu mtu yoyote yule, akasema Melanie wakati akiwa anajiandaa kuondoka. Mimi ni mwanajeshi, ninafahamu namna ya kuweza kutunza siri, hivyo usiwe na wasiwasi kabisa mpenzi wangu, akasema Gosugosu. Nakupenda sana Gosugosu, akasema Melanie na kumbusu Gosugosu, kisha akaelekea katika gari lake wakaondoka. Baada ya Melanie kuondoka, Gosugosu akarejea ndani akiwa ameinamisha kichwa. Alihisi kitu kama nyundo hivi inamgonga katika kichwa chake. Moja kwa moja akaelekea katika baa yake ndogo iliyoko mle ndani, akachukua chupa ya pombe kali, akaelekea chumbani kwake, akamimina katika glasi akanywa yote, akaweka tena mara ya pili akanywa yote, kisha akashusha pumzi. Melanie ametaka kunipasua moyo wangu sasa leo.
Mshtuko niliopata pale aliponitamkia kwamba Patrice Yanga anahusika katika vifo vya wazazi wake ni mkubwa sana. Nashukuru wazazi wake walifariki huko Ufaransa. Akawaza gosugosu na kunywa funda la kinywaji kile kikali kweli kweli, akafumba macho. Kwa nini Melanie anataka kuonana na James Kasai? Huyu ni mtu mbaya na katili sana. Ni mtu ambaye amekuwa akitafutwa ili afikishwe katika mahakama ya uhalifu wa kivita kutokana na ukatili mkubwa ambao kundi lake liliufanya wakati likipambana na majeshi ya serikali ya Kongo. Hadi leo bado James ameshindwa kukamatwa kwa sababu anakingiwa kifua na nchi ya Uganda ambayo inadaiwa kwamba wamempa hifadhi. Nahisi kwamba Melanie anataka kuandaa mipango ya kuweza kulipiza kisasi kwa Rais Patrice Yanga na anataka kumtumia James Kasai. Akawaza na kujiegemeza sofani. Sikutaka tena kujiingiza katika masuala yote ya mauaji. Nilitaka niishi maisha ya amani, lakini siwezi kumwacha Melanie peke yake katika swala hili. Lazima nisimame naye. Nampenda na ni wakati mzuri wa kuweza kumuonesha namna gani ninavyompenda na kumthamini. Kama ni kuwa niko tayari kabisa kuwa kwa ajili yake. Nitafuta namna ya kuweza kumpata James Kasai. Akawaza gosugosu na kuchukua simu yake. Bana, ya mapenzi haya. Ngoja tuone huu mchezo unavyoenda kuchezwa, msikilizaji. Na siku ikija kugundua kwamba Melanie yupo kwa ajili ya kumuuza na kurudisha nyuma harakati zao zote zile za kuitetea nchi na Afrika Mashariki. Sijui kitatokea nini. Kama gosugosu hata kula nyama ya mtu hapa ndani. Ngoja tuone. Upande wa Melanie alifika nyumbani kwake na kupokewa na Edwin Mbeko ambaye alikwisha fika pale nyumbani kwake akimsubiri. Hakuwa peke yake, alikuwa na wanawake wawili ambao walikuwa wamekaa sebuleni wakitazama runinga. Melanie Davis, karibu sana, akasema Edwin Mbeko. Asanteni sana Edwin, akajibu Melanie. Samahani kwa kuvamia nyumbani kwako, lakini nimekutafuta sana simuni kutwa nzima ya leo, hakuna simu yako hata moja ambayo ilikuwa inapatikana, ndio maana nikaamua kuwaleta wageni moja kwa moja hapa nyumbani. Wamewasili jioni ya leo, akasema Edwin. Edwin, tunaweza kuzungumza kidogo faragha, akasema Melanie na kwenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha wakiwacha wale wasichana wawili sebuleni. Ulikuwa wapi Melanie? Nimetaarifiwa na walinzi wako kwamba ulikuwa umekwenda uwanja wa ndege ukapanda ndege. Edwin, akasema Melanie na kumkatisha Edwin. Sauti na sura ya Melanie vilionyesha hakuwa anataka masihara. Edwin, nakuheshimu sana, lakini kitendo cha kuingia ndani ya nyumba yangu wakati sipo kimeniuzi sana. Unafikiri hapa ni bar au ni klabu ya disco ambako unakoweza kuingia tu muda wote na kutoka utakavyo? Akafoka Melanie. Edwin hakuamini kumsikia Melanie akimfokea. Ndio maana nilitangulia kusema samahani, kwani baada ya kukukosa simoni niliamua tu kuwaleta wale wasichana hapa moja kwa moja baada ya kuwapokea uwanja wa ndege, akasema Edwin. Hukupaswa kabisa kuingia humu ndani kama kwako. Hii ni nyumba yangu na mimi ndiye mwenye amri. Yaani kuanzia sasa sitaki kabisa uingie ndani ya nyumba hii bila ruksa yangu, na nitabadilisha mfumo mzima wa kuingia humu ndani. Lazima uwe na heshima. Unanionaje mimi labda? Akauliza Melanie kwa ukali. Madam Melanie, samahani sana. Nimekosea, sitarudia tena, akasema Edwin. Na iwe hivyo, usisubutu tena kurudia jambo kama hili, akasema Melanie kwa ukali. Nimekuelewa madam. One more thing, akasema Melanie. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, sitaki uniulize kuhusu safari zangu. This is my operation and I'm doing it my way. Akasema kama nafanya kwa namna yangu mwenyewe. Kama unataka kufanya kazi na mimi utafuata masharti yangu. You understand me? Akauliza Melanie kwa ukali. Nimekuelewa mama. Good. Tell your team. Melanie akanyamaza kidogo. Waambie watu wako wanaonifuatilia kuacha mara moja. I don't need any backup. Pale nitakapowahitaji nitakujulisha, but for now I can manage on my own. You understand me? Akimaanisha kwamba kwa sasa hivi najiweza, najimudu mwenyewe. Unanielewa? Akauliza Melanie. Lakini Madam Melanie, hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwa Devota, akasema Edwin. Forget about Devota, akafoka Melanie kama kwamba sahau kabisa kuhusu Devota. She's not here. I repeat, this is my operation and I'm going to do it my way. You, Devota, and everyone will listen to me because I'm your boss. You understand me? Alichomwambia ni kwamba Devota hayuko hapa. Narudia kusema kwamba hii operation ya kwangu na nitaifanya ninavyotaka mimi. Wewe, Devota na kila mmoja mtanisikiliza mimi kwa sababu mimi ndo bosi wenu. Umenielewa? Nimekuelewa Madam Melanie. Good. Una taarifa zote mpya? Taarifa mpya leo ni ujio wa hawa wanawake wawili wasaidizi wako, akasema Edwin. Kisha wakashuka chini sebuleni ambako Melanie akatambulishwa kwa wale wanawake wawili, akawakabidhi kwa Joyce, yeye akaenda chumbani kwake kupumzika. Toka nilipoona makaburi ya wazazi wangu, hali yangu imebadilika sana. Najiona kama ni Melanie mwingine kabisa. Nimekuwa na hasira kwa kila mtu. Nimeingiwa na roho ya ukatili sana na siogopi chochote kile. Ninachokihitaji ni kitu kimoja tu.
Kulipa kisasi kwa wale wote walioua wazazi wangu kikatili. Na kwa kuanzia ninaanza na mke wa Patricia Yanga, halafu nitakuja kwa rais wa Tanzania hadi wote wapate maumivu kama niliyopata mimi, akasema Melanie. Twende Riyadh, Saudi Arabia, msikilizaji. Saa ya ukutani ilionyesha ni saa 7 usiku pale mlango wa chumba alimolazwa Matayo Mulumbi ulipofunguliwa. Tayari alikuwa usingizini, lakini alishtuka baada ya kuhisi mlango ukifunguliwa na akafumbua macho na kushtuka baada ya kumuona aliyeingia mle ndani ni mwanamke. Alipomtazama vizuri alikuwa ni Dr. Abiha. Matayo akainuka na kukaa. Dr. Abiha akasema shh. Akasema Dr. Abiha akimtaka Matayo akae kimya. Akatulia kwa sekunde chache kusikia kama kuna mtu yoyote ambaye atajitokeza, alafu akamtaka Matayo inuke. Akatoa mfuko uliokuwa na nguo, suruali ya jinsi na fulana ya kijivu akavaa, kisha akamtaka mfuate. Dr. Abiha akafungua mlango taratibu na kuchungulia katika korido kama kuna mtu. Kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Wakatoka na Dr. Abiha akafungua mlango taratibu, wakatokea nje, wakajibanza katika tanki tupu la maji kwa sekunde kadhaa, alafu wakatembea haraka haraka wakaelekea katika gari la Dr. Abiha. Akafungua buti ya gari na kumtaka Matayo aingie, kisha akaondoka. Akiwa ndani ya buti, Matayo aliingiwa na hofu baada ya gari kusimama na Abiha akaanza kuzungumza na walinzi, kisha akasikia sauti ikiamuru geti lifunguliwe na gari la Dr. Abiha likatoka. Baada ya mwendo wa kama nusu saa, gari lile la Dr. Abiha likazama na sekunde chache baadaye buti likafunguliwa na Dr. Abiha akamtaka Matayo ashuke. Akamuongoza kuelekea ndani. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana. Dr. Abiha, nakushukuru sana kwa kunitoa katika mikono ya wale jamaa. Usijali Abu Zarawi. Nafahamu wale jamaa ni watu makatili, ndio maana nikafanya kila niwezalo kukusaidia. Ulifanikiwa kupata taarifa zote zile kuhusu Nawali? Hapana, sijapata taarifa zote zile. Abu Zarawi, umepata nafasi ya kuponyoka kutoka katika mikono ya wale jamaa, sahau kabisa kuhusu Nawali, akasema Dr. Abiha. Dr. Abiha, ninakushukuru sana kwa msaada wote ambao ulionisaidia hadi ukanitoa katika mikono ya wale jamaa, lakini siwezi kuondoka Riyadh bila ya Nawali. Nitamsaka kila kona hadi nimpate na kuhakikisha kwamba yuko salama. Nilibeba dhamana ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama, akasema Matayo. Abu Zarawi, huyu Nawali ana umuhimu gani kwako hadi uwe tayari kabisa kuhatarisha maisha yako kiasi hiki? Niliweka ahadi ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama na lazima niitimize, akasema Matayo. Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa hivi ni usiku mwingi sana, utapumzika na kesho asubuhi tutaanza harakati za kumtafuta Nawali, akasema Dr. Abiha na kumpeleka Matayo Mulumbi katika chumba kimoja ndani ya nyumba ile, akamtaka alale. Usihofu Abu, hapa ni sehemu salama kabisa. Wale jamaa hawataweza kabisa kufikia wala kujua kama uko hapa. Vipi kuhusu wewe? Hawatajua kama wewe ndiye ambaye ulinitorosha pale hospitali? Akauliza Matayo. Hawatafahamu kama ni mimi ndiye ambaye nilikutorosha. Walinzi wanaolinda geti nilizungumza nao na kuwalipa fedha, akasema Dr. Abiha na kumwaga Matayo akatoka. Asante Mungu kwa kunisaidia, nimeweza kutoka katika mikono ya wale mashetani. Wamenitesa mno. Mikono yangu wameitoboa kwa visu. Siwezi kusahau mateso yale makali walionipa wale. Matayo akaomba kimya kimya. Sasa baada ya kutoka kwa wale jamaa, kinachofuata ni kumtafuta Nawali, nijue mahali alipo. Naamini Abdel Fattah atakuwa anafahamu mahali alipo Nawali. Nitamwomba Dr. Abiha anisaidie nifike anakoishi Abdel Fattah. Nitavamia makazi yake na nitafanya kitu ambacho hataamini macho yake, na nitampata Nawali. Nikishampata Nawali, nitaendelea na mchakato wangu wa kumtafuta Habiba Jawadi. Nimefika katika ardhi alipo Habiba. Siwezi kabisa kuondoka bila kuhakikisha kwamba nimeonana naye. Akawaza Matayo na kuanza kukumbuka alikotoka hadi alipofika. Fatma yuko wapi? Yeye ndiye aliyetuleta hapa Riyadh. Kwa nini sasa amepotea na kutuacha tukihangaika namna hii? Alihangaika sana huko njiani hadi akahakikisha kwamba tunafika hapa. Kuna sehemu nyingine tulisimamishwa kabisa katika vizuizi, akalazimika kuweza kutumia fedha, na yote haya aliyafanya ili kuhakikisha kwamba tunafika Riyadh kuonana na Habiba Jawadi. Je, naye ametekwa? Akajiuliza Matayo. Nitapata jibu kesho. Siogopi kama niko katika nchi ya watu, lakini nitauwasha moto hapa Riyadh na hawataamini. Nina hasira nyingi sana na hawa watu, na laiti kama Abdel Fattah Saraf angejua kile ambacho kinachokwenda kumtokea kuanzia kesho, angekimbia kabisa. Nina hasira naye sana. Akawaza Matayo na kuamua kujilaza kitandani. Abu Zarawi. Sauti ya Dr. Abiha ilipenya katika masikio ya Matayo na kumfanya ahisi kama vile anaota hadi pale alipotikiswa, ndipo alipofumbua macho yake na kumkuta Dr. Abiha akiwa amesimama mbele yake akitabasamu. Habari za asubuhi Abu Zarawi. Ah, nzuri Dr. Abiha. Vipi maendeleo yako? Ah, naendelea vizuri, yale maumivu yamepungua sana hizi. Vizuri. Amka ujiandae, tuna safari. Tunaelekea wapi? Usihofu, amka uoge, ujiandae. Akasema Dr. Abiha na kumuonesha Matayo lilipo bafu, akaingia kuoga. Kisha Alipokwisha kuoga akarejea chumbani kwake akakuta kuna suti nzuri ya rangi nyeusi ikiwa kitandani. Matayo akatabasamu na mara mlango wake ukagongwa, akafungua na kukutana na Dr. Biha. Wakatazamana kwa sekunde chache, Dr. Biha akatabasamu na kusema, utavaa suti hapo kitandani, akasema na kuondoka. Matayo akaivaa suti ile nzuri ikamtosha vizuri sana. Akatabasamu baada ya kujitazama katika kioo namna jinsi alivyopendeza. Dr. Biha amenikumbusha mbali sana enzi zangu zile. Haya ndio alikuwa mambo yangu mimi aisee. Nilikuwa na nyuka suti balaa, lakini hivi sasa ise nimechakaa, sina mvuto tena ise, na hata suti hazinipendezi kabisa. Hata hivyo, pamoja na kuchakazwa na mateso na hali ngumu ambayo ninapitia, I'm still handsome. Akawaza na kutabasamu. Abu Zarawi, uko tayari? Akauliza Dr. Biha baada ya kuingia mle ndani bila kubisha hodi. Ya, niko tayari. Wapi tunaelekea? Akauliza Matayo. Usio na wasiwasi, akasema Dr. Biha. Akatoka mle chumbani akaelekea sebuleni ambako aliwakuta watu watano. Matayo akahisi kuna hatari, akajiandaa kukabiliana nao. Abu Zarawi, hawa jamaa watakupeleka sehemu fulani hivi, akasema Dr. Biha, na mmoja wa wale jamaa akamshika Matayo mkono na kumuongoza kuelekea nje ambako kulikuwa kuna magari matatu. Gari mbili ndogo na katikati ya gari zile mbili kulikuwa na gari moja hivi ambalo hutumika katika kusafirishia chakula au vitu vinavyoharibika haraka. Milango ya nyuma ya gari lile ikafunguliwa na akaingizwa ndani. Ndani ya gari lile kulikuwa kuna viti na kitanda cha kupumzika. Milango ikafungwa na gari likawashwa na kuondoka. Wananipeleka wapi jamaa? Akajiuliza Matayo. Ndani ya gari lile kulikuwa kuna hewa nzuri japokuwa hakukuwa na dirisha hata moja. Mara kadhaa gari lile lilisimama kisha likaendelea na safari. Hatimaye baada ya mwendo mrefu gari lile likasimama na milango ikafunguliwa. Watu wale wakaingia ndani ile gari. Matayo akavishwa mfuko kichwani, akashushwa garini, akaingizwa ndani ya nyumba na mfuko ule ukatolewa kichwani. Alijikuta katika sebule nzuri sana. Sebule nzuri sana. Samani zake zinaonyesha kwamba ni za gharama kubwa sana. Nani anaishi hapa? Lazima atakuwa na uwezo mkubwa kifedha kwa sababu vitu ninavyoviona humu ndani si vya kawaida. Huyu mtu lazima ni tajiri mkubwa sana. Akawaza Matayo kuketi sofani. Mhudumu akafika akiwa na sinia akamwandalia Matayo juisi na kumkaribisha. Wakati akiendelea kupata juisi, wakaingia watu watano waliokuwa wamevalia suti wakazunguka mle sebuleni. Hakuna aliyemsemesha kitu chochote kile Matayo. Maandalizi yanafanywa. Inaonekana kwamba anakuja hapa. Sitakubali kuteswa leo na nitakabiliana na yeyote yule atakayethubutu kunigusa. Akawaza Matayo huku akionyesha kuto kujali chochote, akaendelea kunywa juisi. Baada ya dakika tatu toka wale jamaa waingie pale sebuleni, akatokea jamaa mmoja hivi aliyevaa kanzu nzuri nyeupe. Alikuwa ameongozana na walinzi wengine wanne. Abu Zarawi, akasema yule jamaa huku akitabasamu na kumpa Matayo mkono. Karibu sana, akasema na kuwataka walinzi wote watoke mle ndani na kuacha peke yao. Naamini unifahamu bado, naitwa Saidi Omari, ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Riyadh, akasema yule jamaa, na Matayo akakumbuka mbali sana wakati akishughulikia suala la Olivia. Aliwahi kusoma barua pepe kati ya Olivia na Saidi Omari. Huyu ndiye ambaye alishirikiana na Olivia kutengeneza kirusi huyu, akawaza Matayo. Abu Zarawi, nakupa pole sana kwa yote yaliyokupata, kwanza kuanzia kufungwa gerezani, mateso yako yote uliyoyapitia na hadi uliponusurika katika lile shambulio na vikosi vya Israeli. Namfahamu Amari Nazari na niliposikia kwamba ametoka gerezani nilifurahi sana. Siku alipokuwa ametoka gerezani alinipigia simu na nikampongeza na akaniambia kwamba namna jinsi alivyofanikiwa kutoroka gerezani. Kilikuwa ni kitendo cha hatari lakini cha kishujaa sana. Nilipopata taarifa hizo za kifo chake nilishtuka sana na kuumia sana. Ise, tumempoteza mtu mmoja muhimu sana katika mapambano ya kudai haki, akasema Saidi Omari. Matayo hakusema chochote kila akaendelea kumsikiliza. Tulipata taarifa kutoka kwa Fatuma kwamba mjane wa Amari anaitwa Lawali amekwenda kwake akiwa ameongozana na Abu Zarawi na wanahitaji msaada, na kubwa alikuwa anahitaji ni kuonana na Habiba Jawadi. Nilimtaka aulize sababu kuu ya kuweza kutaka kuonana na Habiba Jawadi, akasema kwamba ni Abu anazo taarifa kuhusiana na mtu anaitwa Edgar Kaka. Nilimtuma Fatima aulize mara mbili mbili kuhusu hicho alichokuwa ameambiwa kwamba wanawake wanao taarifa za kumhusu Edgar Kaka, na baada ya kunithibitishia kwamba Abu Zarawi anazo taarifa za muhimu za Edgar Kaka, nikamtaka Fatuma afanye taratibu za kuhakikisha kwamba anawaleta Riyadh yeye mwenyewe. Japokuwa umekuwa na amali kwa muda na hata umefanikiwa kuweza kutekeleza shambulio la Jerusalem, lakini bado lazima kujiridhisha kuhusu wewe. Je, kweli wewe ni Abu Zarawi? Tulifanya hivyo kwa sababu Habiba Jawadi ni mtu anayetafutwa sana na Israel, na tulihofu wanaweza wakatumia mbinu ya kuweza kumpandikiza mtu katika mtandao wa gaidi ili aweze kufahamu mahali alipo Habiba. Kuuawa kwa Amari Nazari kulitupa wasiwasi sana, kwani kwa miaka mingi sana Israel hawakuwahi kabisa kufahamu mahali anapoishi Amari. Lakini baada ya ujio wako katika kundi la Amari Nazari Brigades, Amari amejulikana mahali alipo na akauawa.
Tulitafuta katika mitandao na kuzipata taarifa zako kwamba unatafutwa na Israel, lakini tukataka kujiridhisha zaidi. Tutengeneze taarifa za mtu ambaye tulimfanya kwamba ni Abu Zalawi ili wewe uonekane kwamba unadanganya. Abdel Fattah alipewa kazi ya kukuhoji na ndipo alipoanza kukutesa. Wewe na mwenzako Nawali mlipata mateso kwa wakati mmoja. Wakati mlikuwa mnateswa, tulikuwa tunafuatilia kila kitu. Pamoja na mateso yale yote, hukuteteleka na hukulikana jina lako. Kwa mateso yale makali hakuna ambaye angeweza kuvumilia, na kama ungekuwa si Abu Zalawi ungeweza kukiri. Japo ulivuka mtihani wa kwanza, tukakupeleka hospitali ambako tulimtumia Dr. Abiha kuendelea kukuchunguza na kujiridhisha kama kweli wewe ni Abu Zalawi na una nia dhati kabisa kuweza kuonana Habiba Jawadi. Kama mtakumbuka, Dr. Abiha amekuwa akikuuliza maswali mengi sana, lengo likiwa ni kutaka kufahamu zaidi. Tumefuatilia maongezi yako na Dr. Abiha na mwisho tukajiridhisha kwamba wewe kweli ni Abu Zalawi. Baada ya kulizika na wewe ndipo nikawa nimeelekeza kwamba nikutane na wewe. Pole sana kwa wote ambao uliokutana nayo, ilikuwa ni lazima upitie mateso yale ili tuweze kujiridhisha. Tunafanya hivi kwa ajili ya kumlinda Habiba Jawadi ambaye anatafutwa sana na Israel. Mtu yeyote yule ambaye anataka kuonana naye hawezi kabisa kwenda moja kwa moja, lazima kwanza apitie mitihani kama ile na ashinde, ndipo anapoweza kupata nafasi ya kuonana na Habiba Jawadi. Wewe umefanikiwa kushinda mtihani huo na ndio maana uko hapa. Mimi ni mshiriki mkubwa wa Habiba Jawadi na huwezi kuonana na Habiba Jawadi bila kupitia kwangu. Akasema Saidi Omari, na Mathayo akalengwa na machozi. Kumbe ujasiri wangu wa kuvumilia mateso na kushikilia msimamo kwamba mimi ni Abu Zalawi umenisaidia. Endapo ningekata tamaa mapema ningepoteza kila kitu yani. Akawaza Mathayo. Vipi maendeleo yako Abu Zalawi? Akauliza Saidi Omari. Naendelea vizuri, Dr. Abiha amenihudumia vizuri sana. Abu Zalawi, nakuomba uwe na amani na usiwe na hasira na mtu yoyote yule kwa yale yote ambayo uliyoyapitia. Ilikuwa ni lazima uyapitie. Wale wote waliokupitisha katika mtihani ule hawana ubaya wote na wewe, bali walikuwa wanafuata maelekezo waliokuwa wanapewa. Tusameane kwa yote yaliyotokea, akasema Saidi Omari. Mwenyezi Mungu ametusita tusameane na siwezi kwenda kinyume na maelekezo yake, hivyo nimesamehe yote yaliyotokea na moyo wangu una amani kabisa. Akasema Mathayo, asante sana Abu Zalawi. Kwa kuwa tayari umeshinda mitihani, basi wewe ni mwenzetu na nitakupeleka kuonana na Habiba Jawadi, uzungumze naye, umueleze kile ambacho unataka kumueleza, lakini kuna taratibu ambazo lazima uzipitie. Akasema Saidi Omari na kuinuka akawaita walinzi wake na kuwapa maelekezo. Mathayo akafunikwa mfuko kichwani na kutolewa mle ndani, akaingizwa katika helikopta na baada ya dakika chache ikapaa na kuondoka. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Melania Davis aliamka mapema sana na kujiandaa kwa ajili ya kukikabili siku mpya. Alipokuwa tayari hakusubiri kifungua kinywa kilichokuwa kinaandaliwa na wale watumishi wake wa ndani, akamtaka Joyce dereva wake waondoke. Moja kwa moja wakaelekea kwa Gosugosu. Hakuwa amemtaarifu kama atakwenda asubuhi ile. Sikukujulisha kama nitakuja, nilitaka tu kuja kukufumania, akasema Melania, na wote wakacheka. Karibu sana, akasema Gosugosu. Wakaelekea chumbani na kumwacha Joyce sebuleni. Gosugosu, nimeshindwa kulala usiku wa leo. Nilikuwa nakuwaza na ndio maana nilipoamka tu asubuhi ya leo hata kifungua kinywa nimeshindwa kupata. Nimeharakisha nije nikuone, akasema Melania huku akiwa amekumbatiana na Gosugosu wakipeana mabusu. Melania, hapa ni kwako na unaweza ukaja muda wote unaotaka. Usihofu kabisa kama eti ninaweza kukusaliti, siwezi kabisa katu kufanya hivyo. Nakupenda mno. Nashukuru sana Gosugosu, akasema Melania. Kuhusu ile swala la jana, akasema Gosugosu, I made some phone calls na nitapata jibu baadaye, lakini mwelekeo wa kufanikiwa kuonana na James Kasai ni mkubwa sana, akasema Gosugosu. Asante sana Gosugosu kwa kusimama na mimi katika hili. Usijali mpenzi wangu, mimi nitasimama na wewe katika kila jambo, kama nilivyokuahidi kwamba nitangulia mbele na kuwa ngao yako kukulinda na kitu chochote kile kibaya, akasema Gosugosu. Sikufanya kosa kukupenda Gosugosu, wewe ni wa kipekee kabisa kwangu, akasema Melania. Melania mpenzi wangu, naomba nikuweke wazi. James Kasai sio mtu wa mchezo, ni mtu hatari sana. Nchi za Kongo na Uganda wanamfahamu. Tunachotaka kuona naye kinatuweka katika hatari kubwa sana. Hata hivyo nakuahidi kwamba tutakuwa salama. Nitakulinda usijali. Lakini kuna kitu ambacho nahitaji kufahamu kama utojali, akasema Gosugosu. Uliza chochote kile Gosugosu, nitakujibu. Nini dhumuni la kutaka kuonana na James Kasai? Akauliza Gosugosu. Nataka kumuua Rebecca Yanga, mke wa Rais Patricia Yanga. Nataka kumuumiza Patricia Yanga. Kama ni hilo, hakuna haja ya kuweza kuhatarisha maisha kwenda Uganda kuonana na James Kasai. Naweza kuifanya hiyo kazi. I'm soldier and I can kill for you. Akasema Gosugosu, kama ni mwanajeshi naanza kuua kwa ajili yako. Melania akatabasamu na akambusu Gosugosu. My love, nakupenda sana na najua kabisa kwamba unanipenda na unaweza kufanya chochote kile na kazi hiyo, lakini sitaki kabisa nikuingize katika hayo mambo, na ndio maana ninataka kumtumia adui wa Patricia Yanga kufanya kazi hiyo. Naomba uwe na amani mpenzi wangu, Akasema Melanie na kumbusu tena gosugosu. Usiwe na haraka ya kutaka kuua kwa ajili yangu. Iko siku utafanya mauaji ambayo hata shetani asingeweza kabisa kuyafanya. Siku hiyo inakuja gosugosu. Kaa tayari, akawaza Melanie. Walipata kifungua kinywa kisha wakatoka kwenda kutembelea baadhi ya miradi ambayo Melanie alikuwa amenunua kutoka Peniela. Turudi Riyadh, Saudi Arabia. Helikopta aliyopanda Matayo ilitua bila Matayo kuelewa mahala alikopelekwa. Muda wote alipokuwa angani alikuwa amevalishwa mfuko mweusi kichwani na kuwekewa kifaa maalum masikioni ili asiweze kusikia wala kuona chochote. Mara tu helikopta ilipokuwa imetoa, Matayo akashushwa na kukimbizwa ndani, bado aliendelea kufunikwa kichwani. Alipandishwa ngazi na kuingizwa katika chumba kimoja chenye ubaridi mzuri sana uliotokana na kiyoyozi, akakalishwa katika sofa. Hakuweza kuona chochote kutokana na ule mfuko alikuwa amevalishwa kichwani, lakini aliweza kuhisi kuna watu mle sebleni ambao aliamini kwamba walikuwa wanamlinda. Baada ya dakika 10 hivi akasikia hatua za mtu akiingia mle chumbani na harufu ya utuli mzuri sana ikajaa mle sebleni. Mfuko aliovalishwa kichwani ukatolewa, Matayo akajikuta anatazamana na Nawali ambaye alikuwa amelembwa vilivyo. Alikuwa amevaa mavazi ya gharama kubwa sana na vitu vya thamani. Matayo akabaki mdomo wazi. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwake. Nawali, akasema Matayo kwa mshangao. Alo Abu Alidharawi, akasema Nawali. Siamini macho yangu. Nilikuwa na mawazo mengi sana kuhusu wewe. Sikujua umepelekwa wapi na nitakupataje, akasema Matayo. Asante sana kwa kunijali Abu Zarawi, lakini mimi niko salama, usihofu, akasema Nawali. Nini kilitokea? Ulipelekwa wapi? Umefikaje hapa? Akauliza Matayo. Nilipitia hatua ulizopitia wewe. Siku ile ulipochukuliwa kutoka kwenye ile nyumba tulikuwa tumefikia, mimi pia nilichukuliwa na kupelekwa sehemu ambako niliteswa sana. Nilipitia mateso makali sana, akasema Nawali huku akilengwa na machozi. Pole sana Nawali, akasema Matayo, na Nawali akatabasamu. Asante sana. Yameshapita. Baada ya kuteswa sana nikaingizwa katika helikopta na kuletwa hapa. Niuliza kuhusu wewe, nikahakikishiwa kwamba uko salama na wewe pia utaletwa hapa pia. Nimefurahi sana nimekuona tena Abu, akasema Nawali. Pole Nawali, nilikuwa na wasiwasi mwingi sana ise kuhusu usalama wako. Waliniambia umekuwa ukiniulizia kila mara na uliahidi kwamba huwezi kuondoka Riyadh bila mimi. Asante sana kwa kunijali Abu Zarawi. Pole vile vile kwa yote ambayo uliyoyapitia, akasema Nawali. Haikuwa rahisi, nimepitia mateso mengi sana, lakini nashukuru jana nimeonana na Saidi Omari akanieleza kwamba mateso yale yote niliyokuwa nayapitia ulikuwa ni mchakato tu wa kuweza kunipima kabla sijaonana na Habiba Jawadi. Mara hapa ni wapi? Akauliza Matayo. Hapa ni makazi ya bilionea Abu Dahil. Abu Dahil ni nani? Akauliza Matayo. Ni mfanyabiashara tajiri sana na mtoto wa Habiba Jawadi. Saidi aliniambia kwamba ninakuja kuonana na Habiba Jawadi. Je, anaishi hapa? Matayo akauliza. Sina uhakika kama yeye anaishi hapa, kwani toka nimefika hapa sijafanikiwa kuweza kuonana naye. Niliona naye hapa ni mtoto wake tu Abu Dahil. Kwa nini tumeletwa hapa? Akauliza Matayo. Matayo, kuna jambo ambalo unapaswa kuweza kulifahamu, akasema Nawali. Jambo gani Nawali? Akauliza Matayo akionekana kuwa na wasiwasi. Nieleze Nawali, kuna tatizo gani? Abu Dahili anataka kunioa. Abu anataka kuoa? Matayo akashangaa sana. Ndio, anataka kunioa. Aliponiona alinipenda na kaagiza nilete hapa. Nimepewa jumba kubwa sana la kuishi wakati nikiwa nasubiri taratibu nyingine zikamilike kabla ya kufunga ndoa, akasema Nawali. Wewe umekubali kuolewa na huyo Abu Dahili? Akauliza Matayo. Ndio, niko tayari kuolewa naye. Kwa sasa hivi sina mume, hivyo sioni sababu ya kuweza kukataa kuolewa naye, akasema Nawali. Matayo alizisoma alama za mwili alizokuwa anaonyeshwa na Nawali na akazielewa. Mimi sina kipingamizi chochote katika swala hilo. Kama umempenda Abu Dahili, unaweza kuolewa naye tu, hakuna tatizo, akasema Matayo, na ukimya ukapita. Mwanamke mmoja mnene akaingia mle ndani akamjulisha Nawali kwamba anahitajika katika chumba cha marembo. Abu Zara, utaonana baadaye. Nimefurahi sana kukuona, akasema Nawali na kuondoka akiwa na walinzi na wasichana wawili wasaidizi wake. Matayo akabaki peke yake pale sebuleni. Nimefurahi kuonana tena na Nawali. Nilikuwa naumiza kichwa, ningempata wapi kumbe naye pia alipelekwa kuteswa. Nashukuru kwa hatua hii tuliyokuwa tumefikia, kwani tupo karibu sana kuonana na Habiba Jawadi. Jambo jingine la kuweza kufurahisha ni kwamba Nawali kutakiwa kuolewa na Abu Dahili mtoto wa Habiba Jawadi. Hili ni fanikio kubwa sana, kwani tutafahamu mambo mengi sana kuhusiana na ufadhili wake wa ugaidi duniani. Naomba mipango hii iende kama ilivyopangwa, kusitokee mambo yoyote yale ya kuweza kuvurugika hapo katikati, na kama kila kitu kikikwenda namna jinsi kilivyo, basi Habiba Jawadi siku zake zinahesabika. Akamtaka Matayo amfuate, akampeleka katika chumba kimoja kizuri, akamtaka apumzike. Turudi Dar es Salaam, Tanzania.
Akiwa ameambatana na Gosugosu, Melanie alizungukia baadhi ya makampuni aliyokuwa amenunua kutoka Peniela yaliyo chini ya Mapeni Group, yani Matayo Peniela Group. Akajitambulisha na kufahamiana na wafanyakazi. Mzunguko ule uliwapeleka hadi saa 10 za jioni na ndipo Melanie aliporejea nyumbani kwake kupumzika. Makampuni yote yanaendelea vizuri na nimefurahi kukutana na wafanyakazi. Hata hivyo, akili yangu mimi haipo katika biashara. Kikubwa kinachonila akili yangu hivi sasa ni kulipiza kisasi. Simu yake ikaita, akaichukua akatazama, alikuwa ni Devota. Hello Devota, Melanie, habari yako? Habari za Dar es Salaam? Huku kwema kabisa, naendelea vizuri. Nashukuru kulifahamu hilo. Melanie, nimejulishwa na Edwin kwamba umempiga marufuku asikanyage hapo kwako na vile vile umesema kwamba hutaki tena timu maalum ya walinzi ambao walioko kukulinda. Hizi ni taarifa za kweli? Akauliza Devota. Ni kweli kabisa Devota. Nilifanya hivyo. Kwa nini Melanie? Edwin ndiye ambaye anasimamia kila kitu kukuwezesha wewe uweze kufanikisha mambo yako kwa wepesi zaidi. Bila yeye hautaweza kabisa kufanikiwa katika kitu chochote kile. Kuhusu ulinzi, kwa nini hutaki tena walinzi? Akauliza Devota. Yule mtu wako hana adabu hata kidogo. Alithubutu kufungua milango na kuingia ndani wakati mimi sipo. Kitendo kile kilinikasirisha sana, ndio maana nikampiga marufuku asiingie humu ndani kama sipo. Hata yeye mwenyewe alikiri kwamba alifanya kosa na akaomba msamaha. Kuhusu walinzi, ni kweli sihitaji walinzi kwa sasa hivi hadi hapo nitakapokuwa nimekujulisha. Kwa nini Melanie? I can manage on my own. Sikiliza Melanie, walinzi wote ni muhimu sana. Kwa namna yote ile unahitaji walinzi na wataendelea kukulinda hata kama hutaki. Devota, nimekwisha sema hivi sitaki ulinzi wote ule. Nimekwisha nipa mlinzi mmoja Joyce, inatosha sana. Hao wengine sitaki kabisa kuwasikia. Melanie, nini kimekutokea? Kwa nini umebadilika namna hii? Akauliza Devota. Melanie akawa yuko kimya. Nisikilize vizuri Melanie. Mimi ndiye mkubwa wako hapa, ndiye kiongozi wako na utafuata kile ninachokuelekeza. Na kuonya uthubutu kwenda nje ya mstari utajuta. Utamsikiliza Edwin ndiye atakayekuwa akikuongoza. Chochote atakachokueleza ufanye bila kusita. Umenielewa Melanie? Akauliza Devota kwa ukali. Devota, naomba na mimi unisikilize. Mmenituma kuja huku Tanzania kufanya kazi zenu chafu, si ndio? Mmenituma mimi kwa sababu mnajua kwamba ninaweza, hivyo basi kuanzia sasa hivi mtanisikiliza mimi kile ninachokitaka na operation hii itafanyika vile ninavyotaka mimi. Sitaki kupangiwa au kuamrishwa chochote kile. Nyote kaeni kimya nisikilizeni mimi. Mmenipa kazi ya kufanya, basi niacheni nifanye kazi. Tumeelewana Devota? Akauliza Melanie. Jambo jingine, naomba usithubutu tena kunitisha Devota. Akasema Melanie na kukata simu akaitupa pembeni. This is my war. This is my revenge and I'm going to do it my way. Akimaanisha kwamba hii ni vita yangu, hiki ni kisasi changu na nitakifanya vile ninavyotaka. Hakuna atakayenieleza chochote kile. Si Devota wala nani. Wote watakaa kimya waangalie kile ambacho nitakachokifanya. Najua maneno niliyomueleza atamuuzi sana Devota na hata Rais Michael pia, lakini potelea mbali. Kwani ni wazazi wangu ndio ambao waliouawa hapa na lazima niwalipie kisasi. Akawaza Melanie na kuichukua simu yake nyingine ambayo ilikuwa inaita. Alikuwa ni Gosugosu. Mfalme wangu, akasema Melanie baada ya kuipokea. Melanie mpenzi wangu, habari za muda huu? Nzuri kabisa Gosugosu. Melanie, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze hapa nyumbani kama utajali. Na nitakuja hapo kwako Gosugosu. Nisubiri tafadhali. Akasema Lena ukata simu. Ngoja niende kwa Gosugosu nikasikia alichoniitia. Lazima kitakuwa ni kitu muhimu sana. Halafu Devota ameshanitibu na dangu pekee ninapokuwa nimetibuliwa ni kufanya mapenzi. Akawaza Melanie na kumpigia simu Joyce akamtaka ajiandae waondoke. Alipofika kwa Gosugosu. Gosugosu, nadhani kwamba unafahamu utaratibu wangu kila nikija hapa. Akasema Melanie baada ya kufika nyumbani kwa Gosugosu. Hakujibiwa kwa maneno bali kwa vitendo. Gosugosu ambaye alikuwa na nguvu kama tembo akamuinua Melanie na kumweka juu ya meza ambayo huitumia kwa ajili ya kujisomea akiwa mle chumbani. Akamtoa nguo ya ndani na mtanange ukaanzia hapo. Mzunguko mmoja wa haraka haraka ulimalizika kisha wakahamia kitandani kwa ajili ya mzunguko wa pili. Kama kawaida kila wakutanapo wawili hawa ni Melanie ambaye huomba apewe muda wa kupumzika. Da, Gosugosu, sijui hata nikueleze nini, lakini nazidi tu kupenda zaidi na zaidi kila uchao. Unanipa raha ya ajabu sana mno aisee. Unanifanya niafurahie maisha. Asante sana. Akasema Melanie baada ya mzunguko wa pili kumalizika. Nakupenda pia Melanie. Unanipa furaha kubwa sana katika maisha yangu, akasema Gosugosu. Aya, nieleze kile ambacho ulitaka kunieleza, akasema Melanie. Ulinipa kazi ya kutafuta namna ambayo utaweza kukutana na James Kasai. Sijafanikiwa kuwasiliana naye yeye mwenyewe, bali nimefanikiwa kupata mtu ambaye anaitwa Eddie. Huyu ni rafiki na James. Mimi na Eddie tunafahamiana, tuliwahi kushiriki wote katika vita ya msituni. Kwa sasa hivi yeye anajishughulisha na biashara ya silaha. Nimemwelekeza nia yangu ya kutaka kukutana na James Kasai na ameahidi kunisaidia. Gosugosu, Umemweleza sababu za kutaka kuonana na James Kasai? Hapana, sijamueleza chochote kile, akajibu Gosugosu. Ni vipi tutaonana na huyo Eddie? Melanie akauliza. Kesho tunakwenda Uganda na tutakutana na Eddie ambaye atatupeleka kwa James Kasai. Asante sana Gosugosu. Nakushukuru sana kwa kunisaidia. Usijali Melanie, niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, akasema Gosugosu, na Melanie hakutaka kupoteza muda kwa furaha aliyokuwa nayo. Wakaingia katika mzunguko mwingine wa tatu. Bana, mambo yanakwenda hivyo. Kabla hatujaenda Riyadh Saudi Arabia, ni kujuza kitu kimoja msikilizaji. Hii ni simulizi ya kijasusi na kipelelezi na mapigano. Upande wa pili tuna simulizi tamu ya mapenzi inayoitwa I Miss You. Baada ya kuisha simulizi ya mapenzi itwayo I Miss You, kuna simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Till Death, yani hadi kifo. Kama hujaipata I Miss You, itafute YouTube channel ya Simulizi Mix utaipata. Lakini pia upande huu wa pili tutakuwa na hiyo niliyokuambia Till Death, yani mpaka kifo, simulizi ya mapenzi. Na hiyo inaandaliwa mara baada tu ya msimu huu wa kwanza wa simulizi ya maisha na kifo cha Melanie Chuma kumalizika kuandaliwa. Wakati tunasubiri msimu wa pili, basi tutakuwa na simulizi ya tamu kweli kweli ya mapenzi Till Death. Au sio bana? Unaipata kupitia S-Mix hapa ambako uko tayari inapatikana, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata pia huko. Lakini kama unatumia iPhone unatucheki kupitia 0677062012 unajipatia simulizi tamu ya Till Death, yani mpaka kifo, ni simulizi ya mapenzi. Kwa sasa hivi twende Riyadh, Saudi Arabia kuendelea na mkasa huu wa kusisimua, ikiwa sehemu ya 14 msimu wa kwanza, siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Kiza kilikuwa kimekwisha ingia pale mlango wa chumba alimopumzika Matayo ulipogongwa na jamaa mmoja aliyevalia nadhifu akamsalimu, kisha akampatia nguo zilizokuwa zipo katika mfuko akamtaka avae. Matayo akafungua mfuko ule na kukuta ndani yake kuna kanzu nzuri nyeupe akavaa, kisha akatoka na kuongozana na yule jamaa. Akapelekwa katika ukumbi mkubwa uliokuwa na meza kubwa ya chakula iliyosheheni vyakula vya aina mbalimbali. Wahudumu waliovalia nadhifu walikuwa wamejipanga tayari kuhudumia. Matayo alikaribishwa mezani akashangaa kwa wingi ule wa chakula. Akiwa amekaa pale mezani, mara akatokea Nawali akiwa ameongozana na wanadada wawili, wakasalimiana, na wakati wakiendelea kuzungumza likatokea kundi la watu 10 hivi na meza ikazungukwa. Katika watu wale Matayo aliyeweza kumtambua ni Saidi Omari. Bila kupoteza muda, Saidi Omari akasimama. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, chakula hiki cha jioni ya leo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwakaribisha ndugu zetu wawili waliotembelea. Tunaye Abu Zarawi, akasema Saidi huku akitabasamu na kumnyoshia mkono Matayo, akasimama huku akitabasamu. Abu Zarawi amekuwa mstari wa mbele katika mapambano ya kudai haki na kupambana na wale maadui zetu Israeli na washirika wake. Akiwa jijini Nairobi aliweza kumuua mkuu wa Mossad Afrika Mashariki pamoja na majasusi wengine wa Mossad. Abu Zarawi alikamatwa akafungwa katika gereza kwa miaka 3 nchini Israel, na huko akakutana na shujaa Amari Nazari, na kwa ushujaa alifanikiwa kuandaa mpango wa kutoroka gerezani na ulifanikiwa. Huyu ndiye alimtorosha Amari Nazari gerezani, na baada ya kutoka gerezani alijiunga na Amari Nazari Brigades, na mlipuko uliotokea Jerusalem katika kituo cha treni hivi majuzi, huyu ndiye ambaye alitekeleza shambulio lile. Abu Zalawi, tuna furaha sana kuwa nawe hapa. Karibu jisikie upo nyumbani, akasema Saidi Omari. Asante sana Saidi, akasema Matayo. Tunaye mgeni mwingine hapa, huyu amekuwa nasi hapa kwa siku mbili sasa, anaitwa Nawali. Huyo hapa alikuwa ni mke mdogo wa Amari Nazari hadi pale majeshi ya Israeli yalipokatisha uhai wake, akasema Saidi, na Nawali akatabasamu. Wageni wetu karibuni sana, mimi naitwa Saidi Omari ambaye tayari mnanifahamu, akasema Saidi, na kufanya utambulisho kwa watu waliokuwepo mezani, na mwisho akamtambulisha mtu muhimu. Mwisho kabisa namtambulisha kwenu mtu muhimu sana ambaye mmepitia safari ndefu sana kuweza kumtafuta, Habiba Jawadi, akasema Saidi Omari. Na Habiba Jawadi akanyosha mkono kwa kitabasamu. Habiba alikuwa na unene wa kadri na mweupe wa sura. Umri wake japo ulionekanika mkubwa, lakini bado sura yake ilivutia kutokana na kutunzwa vyema. Usiku alikuwa amevaa gauni zuri la rangi ya kijani na kujitanda ushungi mwepesi wa rangi ya gauni. Masikioni alivaa hereni za gharama kubwa, vidole vyake vilijaa pete za thamani. Baada ya utambulisho ule, wakajumuika wote kupata chakula kile kizuri kilichoandaliwa kwa ajili ya wageni wale wawili, Matayo na Nawali. Kishamaliza kula, Habiba akamueleza Saidi awapeleke wageni katika chumba cha mazungumzo, kisha naye akaenda kuungana nao. Abu Zalawi na Nawali, karibuni sana. Nimefurahi sana kuoneni hapa, akaanzisha mazungumzo Habiba.
Hata sisi tumefurahi mama kukutana nawe hapa, akasema Matayo. Pole kwa wote mliopitia, najua kwamba haikuwa rahisi sana hadi mmefika hapa, lakini tunafanya vile ili kujilinda tu. Mimi na wenzangu tunasakwa sana na serikali ya Israel na washirika wake, hivyo lazima tuchukue tahadhari kubwa sana kwa mtu yeyote anayetaka kuonana na mimi. Najua Said Omar amekwisha kueleza kila kitu, lakini nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kukuthibitishia kwamba hatuna tatizo na wewe wala na Nawali. Yale yaliyofanyika ni kwa mujibu wa taratibu zetu. Tusameheni sana na tufungue kurasa mpya, hivyo amani itawale, akasema Habiba Jawadi. Tunashukuru sana mama, akasema Matayo. Mimi ndiye Habiba Jawadi ambaye mmekuwa mkinisikia, lakini leo hii mko na mimi ana kwa ana, akasema Habiba huku akitabasamu, alafu akamtazama Nawali. Nawali, wewe nenda kapumzike, nitakuwa na mazungumzo nawe kesho. Leo nataka kuzungumza kwanza na Abu Zalawi, akasema Habiba, na Nawali akatoka ndani ya kile chumba akawacha Matayo na Habiba. Abu Zalawi, naomba tufanye matembezi kidogo. Mimi hupenda sana kuwatembeza wageni wangu katika himaya yangu, akasema Habiba, kisha wakatoka ndani ya kile chumba wakatembea kuelekea katika bustani nzuri sana. Vipi hali yako Abu Zalawi? Habiba kauliza. Ah, najisikia vyema kabisa mama Habiba. Maendeleo yangu ni mazuri sana. Baada ya kuonana na wewe nahisi majeraha yangu yote yamepona, akajibu Matayo, kisha wakatembea kimya kimya wakaenda kukaa mahali ambako kumetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya kupumzika. Habiba akamtazama Matayo na kusema, yapata miaka 4 au zaidi hivi kidogo niliwahi kukaa mahala hapa na binti mmoja hivi alikuwa anaitwa Olivia Temba akitokea Tanzania, na leo hii niko tena na wewe Matayo Murumbi kutoka huko Tanzania, akasema Habiba huku akitabasamu. Lakini Matayo alipatwa na mshtuko mkubwa sana kusikia Habiba Jawadi akitamka jina lake, akahisi baridi ya ghafla. Matayo Murumbi alihisi tumbo likimvurugika kwa ndani, akamtazama Habiba Jawadi kama mtu ambaye aliona mzimu. Alitamani apae apotee zake, lakini haikuwezekana. Habiba hakuwa na wasiwasi, alikuwa na tabasamu. Huku ndiko kuruka jivu kanyaga moto. Natamani nigeuke upepo nipotee, lakini sina nguvu hiyo. Kama ningelikuwa na ugonjwa wa moyo ningeanguka na kufa hapa hapa kwa mshtuko niliopata. Sikutegemea kabisa kwa Habiba kutamka jina langu. Au labda ananifananisha? Ngoja nimjaribu, akawaza Matayo, akatazamana na Habiba. Mama, umekosea kutamka jina langu. Mimi ni Abu Zalawi na si Matayo Murumbi kama ulivyotamka, akasema Matayo akijilazimisha kutabasamu. Habiba akatabasamu na kusema, relax sana, usiwe na hofu, hakuna kilichoharibika, akasema Habiba Jawadi kwa sauti yake ya upole sana. Matayo akabaki anamtizama Habiba kwa hofu sana, alikosa neno la kusema. Matayo Murumbi, huna haja kuendelea kukana jina lako kama ulivyofanya kwa Abdel Fattah Sarafu wakati anakufanyia mahojiano. Mimi sikufanyia mahojiano, kwani ninakufahamu wewe ni nani na kwa nini uko hapa. Taarifa zako zote ninazo, na mtandao mrefu sana katika nchi mbalimbali duniani, hivyo napata taarifa nyingi sana. Na watu wangu Tanzania unakotoka, nina watu wangu Israel ndani ya Mossad, nina watu wangu ndani ya CIA na mashirika mengine makubwa ya ujasusi duniani. Ninafahamu mipango yao yote kuhusu mimi. Umewahi kujiuliza swali, Israeli pamoja na ukubwa wa shirika lao la ujasusi, lakini mpaka leo hii wameshindwa kabisa kunikamata kwa nini? Imebaki ni maneno tu kwamba tunamsaka Habiba Jawadi, lakini hawezi kabisa kunifikia. Umejiuliza pia Marekani kwa kupitia shirika lao la kijasusi la CIA mpaka leo hii wameshindwa kuwasaidia Israeli kufahamu mahala nilipo kwa nini? Unadhani CIA hawajui nilipo? Wanafahamu mahala nilipo, lakini hawawezi kabisa kuwapa Israeli taarifa zangu. Mimi ndiye Habiba Jawadi, akasema Habiba na kutoa kicheko kidogo, kisha akamtazama Matayo. Matayo, nakufahamu wewe ni jasusi kutoka Tanzania, japo haufanyi tena kazi katika shirika la ujasusi Tanzania, lakini umekuwa ukishirikishwa sana katika operesheni mbalimbali kubwa kubwa. Nafahamu hivi sasa wewe ni mfanyabiashara, una mke anaishi Paris Ufaransa, anaitwa Peniela, na una watoto wanne. Wawili ukiwa umezaa na Peniela na wawili ukiwa umezaa na mwanamke mwingine, lakini wote wako Paris. Ukiwa Tanzania uliingia katika mahusiano ya kimapenzi na Daktari Olivia Temba ambaye kama nilivyokueleza awali kwamba niliwahi kukaa naye mara hapa hapa tukazungumza miaka kadhaa iliyopita. Dr. Olivia alikuwa ni mpenzi wa Edgar Kaka na alitekwa na idara ya serikali ya Tanzania baada ya kubainika kwamba anawasiliana na watu wa IS. Na hapo ndipo ulipojitokeza wewe, na sitaki kuelezea kile ambacho kilichoendelea kwani unafahamu kila kitu, lakini mwisho wa sakata lile ni pale ambapo ulitekwa na vikosi vya Israeli wakati mkibadilishana mateka. Tanzania mkiwahitaji Olivia na mtoto wa rais, na IS wakimhitaji Edgar Kaka. Mabadilishano haya ya mateka hayakufanikiwa kwani mlivamiwa na wewe ukatekwa pamoja na Edgar Kaka.
Nadhani tayari unafahamu kwamba waliokuvamia wakati wa mabadilishano yale walikuwa ni vikosi vya Israel, lakini je, umejiuliza walipataje taarifa za kufanyika kwa mabadilishano yale? Nani aliwapa taarifa hizo? Unataka kumfahamu? Akauliza Habiba, na Mateo Mulumbi akatikisa kichwa kubaliana na Habiba. Nitakuelekeza siku nyingine, lakini kukamatwa kwako ulikuwa ni mpango maalum. Ulipelekwa Israel ambako ulifungwa na kupatiwa mateso mengi kwa miaka 3, na uliyavumilia mateso yale bila hata kutamka neno lolote, na ndipo Mossad walipomtuma mtu wao ambaye alianzisha mahusiano na mkeo Peniela na kuonesha picha wawili hao wakiwa wanafanya mapenzi, lengo likiwa ni kukuumiza tu. Walifanikiwa lengo lao, kwani walikubali kushirikiana nao, na ndipo mlipoandaa mpango kabambe wa kuweza kunitafuta mara nilipo. Ulijenga mahusiano na Amari Nazar, ukamtorosha gerezani na ukajiunga na kikundi lake. Hakujua kama wewe ulikuwa ni pandikizi la Israel. Ulijenga uaminifu mkubwa sana kwa Amari ili siku moja aweze kukuleta kwangu unipe taarifa zaidi kaka, lakini lengo lako lilikuwa ni kuniua kama ulivyokuwa umetumwa na Mossad. Niliwapa maelekezo wakupe mateso kidogo kukupima tu, na kweli umeiva katika ujasusi. Kwani pamoja na kuteswa kote, lakini uliendelea kushikilia kwamba wewe ni Abu Zarawi. Wengine wote waliamini kwamba wewe ni Abu Zarawi, lakini mimi kwa kuwa tayari nakufahamu, niliwaeleza kwamba kulete moja kwa moja kwangu. Hivyo karibu sana, jisikia nyumbani. Mimi ndo Habiba Jawadi, yule ambaye ulikula kiapo kuhakikisha kwamba unampata na kumuua. Akasema Habiba na kumtazama Matayo ambaye alikuwa kimya akimsikiliza. Alikuwa ni mpole kama vile mwagiwa barafu. Nawali aliyekuwa mke wa Amari naye pia ni pandikizi la CIA. Aliolewa na Amari, lakini alikuwa yupo katika misheni maalum ya kumtafuta gaidi mmoja hivi anaitwa Abdul Yasin Ali Nasser ambaye anatafutwa na Marekani kwa kuhusika katika matukio kadhaa milipuko ya mabomu. Jana Abdul Yasin amekamatwa na makachero wa CIA. Unajua wamemkamata vipi? Ni kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa nimetaka akamatwe. Nilimpa Nawali taarifa za mahala alipo Abdul. Akawapa watu wake na Abdul Yasin akakamatwa. Hivi tayari amekwisha fikishwa Marekani. Kama nisingeamua Abdul akamatwe, asingekamatwa. Nimekueleza hali ujue kwamba Habiba Jawadi ni mtu wa namna gani. Na nguvu kubwa sana, na si mtu ambaye unaweza ukapanga kuniua kirahisi rahisi namna hiyo. Akasema Habiba na kucheka kidogo. Wewe unaweza kuwa mjanja msikilizaji sehemu kama hii. Unaacha kuwa mpole. I say. Haya. Swali ni kwamba ndio anajua kabisa Matayo amekuja kumtafuta mpate amuue. Afu bibie mpole tu, ala hata jamaindi. Yaani uko poa tu fresh kama vipi namna gani poa. Atamwambia ni uwe au wataishia wapi? Mbona hata mind wala nini? Sasa kali sana. Huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 14, 15 na 16 ziko ndani ya S Mix Up kwa 1500 tunazipata hizo sehemu mbili sasa hivi ninavyokuambia za msimu wa kwanza. Na baada hapo utasubiri simulizi tamu ya mapenzi inayokwenda kwa jina la Till Death, yani mpaka kifo. Kama unaipata hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, maana yake Till Death ishatoka kitambo sana, nipo inapatikana. Hakikisha unaipata hiyo simulizi ya mapenzi.